Shoprite.
Wakubwa katika kuona namna gani tunainua uchumi wa Tanzania. Na msemo wangu huwa napenda kusema, nyinyi hamjapata bahati isipokuwa mmepata fursa. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara yake ya Kilimo amewaaminini vijana 812. Ijapokuwa kwa bahati mbaya nilipopita sehemu moja nikaambiwa kijana mmoja ameaga akatoroka hakurudi tena. Nilisikitika sana, lakini kwa sura ninazoziona hapa sitegemei hicho kitu kutokea. Lakini pia nichukue fursa hii leo kuwaambia ndugu zetu nini BBT na kwa nini Jumuiya ya Umoja wa Vijana tuliamua kufanya ziara katika maeneo haya ya BBT. Alishatafsiri anayekaimu katibu mkuu, mwakilishi wa katibu mkuu. BBT ni neno la Kiingereza lenye maana ya jenga kesho iliyo bora. Hatuwezi kujenga kesho iliyo bora kwa kutikavu, lazima tulipate kutibichi. Najua kuna wengine nimewaacha. Maana yake hatuwezi kujenga kesho iliyo bora kwa watu ambao umri umeenda. Kesho bora itajengwa kwa vijana. Sina maana mbaya. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu nilisema pale ndani, siku zote kuti kavu huanguka mwanzo na kutibichi likaendelea kusurvive au kuishi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana imani kubwa juu ya vijana, ndiyo maana akasema anataka kuijenga kesho iliyo bora kwa vijana wa Kitanzania. Tusimwangushe, tumuunge mkono. Kesho bora iliyo bora ina maana gani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikaa chini akafikiria idadi kubwa iliyokuwepo ya vijana, na nyinyi ni mashahidi. Sensa ya watu na makazi 2022 ilithibitisha hivyo. Asilimia 49 ya population ya Tanzania ni vijana. Maana yake vijana kumbe ndio tunaweza kufanya jambo lolote wakati wote na kuleta mabadiliko. Basi niwaone vijana katika kilimo. Lakini akajiuliza tena, hawa vijana kwanza hawana elimu, nitawasaidiaje? Akawaelekeza Wizara ya Kilimo, tafuteni maeneo muwachukue vijana 20,000 tuwafunze kilimo. Wizara ya Kilimo nao wakaamua kutafuta vyuo vyao vya kilimo. Utakuta kila kwenye maeneo ya vyuo vya kilimo tumeletwa vijana kwa kugaiwa kimakundi makundi kulingana na eneo lenyewe ili tupate mafunzo. Ni nani huyo? Samia. Mpigeni makofi. Hakukomea hapo. Sasa huko kwenye elimu wataishije? Ina maana waje waende huku, jiografia ni kubwa mno. Akasema hapana, msiwapeleke majumbani na kurudi, waekeni makambi hapo, nitawaletea chakula, nitawapa malazi na elimu watasoma bure. Nani? Samia. Sasa mama wameshamaliza mafunzo, hawa vijana tutawafanyaje? Changamoto kubwa inawakabili vijana wa Tanzania ni kukosa maeneo ya kulima. Tutawapa ardhi heka 5 mpaka 10 vijana hawa wa Kitanzania. Nani huyo? Samia. Lakini na mimi hapa nina ombi. Nilisema wakati nipo Arusha au Morogoro? No, Arusha au Kilimanjaro. Tunaposema tutagawa heka 5 mpaka 10, mimi niombe sana Wizara ya Kilimo. Kama tunagawa 5 basi tugawe 5 5, na kama tunagawa 10 tugawe 10 10, tusiweke beria. Tusije tukawapa wengine 5, wengine tukawapa 10, tukaa tumefanya bias kidogo. Lakini baada ya kuwapa ardhi ndio watakuwa tayari wanaweza kulima? Hapana, tuwape mtaji waweze kuanza kilimo, lakini tuwape na pembejeo wao vijana wangu wende wakalime. Nani huyo? Samia. Lakini mama, sasa hawa baadaye mwisho itakuwaje? Mambo mawili tunatarajia kutoka kwao. La kwanza, wainue kipato chao wao wenyewe, lakini cha pili wainue kipato cha taifa ambacho tunaita GDP. Hao ndio watakaochangia asilimia 10 katika pato la taifa. Vijana gani? Wa BBT.
Lakini azma ya Dr. Samia sio kwamba wakimaliza hawa wamemaliza, hapana. Anatamani kuona na vijana hawa wengine waliokuwepo Karagwe, waliokuwepo Misenyi, waliokuwepo Bukoba mjini, waliokuwepo Bukoba vijijini, waliokuwepo Kyerwa, waliokuwepo Muleba, waliokuwepo Biharamulo, nao waje wawe kama nyinyi. Sasa mama, tukimaliza hivyo ndio imemaliza hiyo? Hapana. Wakati nyinyi mna programu yenu inafunguliwa, Daktari Samia Suluhu Hassan, nyinyi ni mashahidi, aliwaajiri vijana 320 maafisa wa umwagiliaji. Ili lengo ni kitu gani? Hii program isiende kucollapse, isiende kufa. Nani? Samia. Na vijana wote 320 walikuwa ni vijana, ama alikuwepo mzee pale? Niliwaona na mimi nilikuwepo katika uzinduzi wa programu hii. Hakuishia hapo, akagawa vipima udongo nchi nzima. Lengo lake ni nini? Ili wakulima wajue hapa nitapanda nini na nitavuna vipi. Kilimo kilete tija, watu wasipoteze nguvu, baadaye ikawa hakuna tija. Nani huyo? Samia. Wakati nyinyi programu yenu inazinduliwa, magari 54 pale yalitoka kwa mameneja wa umwagiliaji wa mawilaya. Nyinyi ni mashahidi. Lengo ni nini? Kuhakikisha sekta ya kilimo inakwenda juu na sio vingine vyovyote. Hakuishia hapo, akagawa bodaboda nchi nzima kwa maafisa ugani. Lengo ni kitu gani? Kuhakikisha shughuli za kilimo zinaendelea vizuri.
Na ombi langu moja, kaka Mohamed, na ombi langu moja. Sisi kama vijana wa mkoa wa Kagera, na mimi kwa nafasi yangu kama mjumbe wa baraza, lakini na mwenyekiti atakuja kuwasilisha, tunaomba wizara zetu za serikali zile ambazo zinajua kwamba vijana wanajihusisha direct, namaanisha kama wizara ya kilimo imejua kwamba vijana wana participate direct, basi waweze kuiga mfano wa wizara ya kilimo, tuweze kuona tunatengenezaje policy kwa ajili ya vijana, sio kuwawezesha ama kuwawekea mitaala vijana, kuwaonyesha kama wizara ya kilimo ilivyofanya. Tungefurahi kama bajeti inayokuja, mfano wizara ya uvuvi inafanya fish farming, tuna Lake Victoria, kuna hapo kwa vijijini kule, ukienda Muleba kuna mazingira ambapo kuna mito, kuna ziwa. Kwa hiyo wizara ya uvuvi ikiangalia ndio wanafanya fursa kwa vijana, lakini tuweke kimkakati na policy nzuri kwamba tunafanya fish farming kama aquaculture. Hii ingewezesha, mfano BBT kuna vijana milioni 12 kitaifa, wizara ya uvuvi na fish farming policy wako vijana 1000. Wizara ya utalii na maliasili tunajua vijana wengi ndio influencers, tunajua kwamba kuna Royal Tour, lakini vijana ndio wamekuwa wakipiga picha. Ukiangalia Zanzibar, wale vijana wanajitoa. Ukiangalia kama Zanzibar, wale vijana wanajitoa kuitangaza taifa letu. Lakini tunafanyaje? Tunabidi tuweke policy katika hizi wizara, vijana waweze kunufaika kupitia hizi fursa. Lakini pia ninaomba kuhitimisha kwa kusema haya yafuatayo. Vijana wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, tunakushukuru sana mwenyekiti wetu Faris Burwani. Faris Burwani, kaka, unafanya kazi kubwa. Sisi kama wasaidizi wako tunasaidiana, lakini tunaona jumuiya ilivyoweza ku make step kwa muda mfupi. Tunaomba tuendelee kushirikiana hivyo, na ndio viongozi wa wilaya, kata mpaka mashina mjifunze kwamba mkishirikiana basi jambo linakuwa kama hivi na mnakiheshimisha chama, kwani sisi ndio jeshi la Chama cha Mapinduzi.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadansi sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.